Mtazamaji wa Global TV, hapa tuko msibani ambapo tayari mwili wa marehemu umewasili hapa wa James tayari mwili wa marehemu wa JAMES TEMBA ukiwa umewasili nyumbani kwao ambapo alikuwa akiishi, na niko na mtumishi wa Mungu hapa. Habari yako, na ningependa kufahamu jina lako.
Njema sana, mimi naitwa Mbasha au Emmanuel Mbasha. Yeah.
Jinsi ambavyo ulipata taarifa ya msiba na vile ambavyo ulikuwa ukimfahamu marehemu kabla ya kifo chake.
Marehemu mimi namfahamu kama mdogo wangu, kama mwanangu, kama rafiki, kama ndugu, kwa sababu nimekuwa naye kipindi chote toka anakuwa, na mimi ni jirani kutoka msiba ulipo ni nyumba ya pili. Kwa hiyo ni jirani wa karibu sana. Kwa hiyo ni msiba ambao umenigusa, ni msiba ambao ni wa kwetu wote. Mimi namuhesabu marehemu ni familia kabisa, ni familia yangu, kwa sababu kila anapotoka asubuhi nyumbani lazima nimuone, na anapoingia yani ni majirani, ataniona yeye nitamuona mimi, kwa sababu tuko wote, mageti yanatazamana, yani mageti yanakaribia nyumba ya nyumba hii na nyumba hiyo, hapo kwangu ni hapo. Kwa hiyo ni ndugu yangu, tumeumia, tumesikitika. Kifo kilichotokea ni kibaya, kwa sababu kijana mwenyewe ni mpole na ana tabia njema, hana makando kando ya aina yoyote. Ni mtu wa shule, kanisani na ana tabia njema kiujumla, mwanzo mwisho, nyakati zote toka nimemjua mpaka hii leo. Lakini tukio ambalo limetokea ni baya sana, na tunaomba serikali ifanye kila namna, kila linalowezekana liwashike watu waliofanya tukio hili. Ni baya mno, hauwezi ukamnyonga mtu ukamchinja kama kuku kakata. Ni tukio linalosikitisha, na kila anayesikia, kila anayeona anaumia, anachanganyikiwa. Ni hayo ndugu yangu.
Na mara yako ya mwisho kumuona marehemu kabla ya kifo chake, alikuwa ni kijana wa namna gani? Kama ulibahatika kuzungumza naye, alikuwa ni mtu wa kupokea namna gani mazungumzo ya kaka?
Ni mtu kila unamuona, kwa hiyo ni mtu mwema, naishi naye na mtuma, tunaishi naye vizuri. Mara ya mwisho nimemuona ni siku wakati nacheza Simba na Yanga, nilimuona asubuhi hapo tukasalimiana, nikapita na yeye akaendelea na ratiba zake zingine. Kesho yake siku iliyofuata ndo wakawa wanamtafuta mpaka ilipokuja kutokea tukio kwamba amefariki, ameuliwa, ndo hivyo nikawa nimejua. Lakini siku ile kabla hajafariki nimemuona na tukasalimiana hapo nje kwangu, getini kwangu. Asante ndugu mtangazaji.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.